To my channel. And also press this bell icon.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 2 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa kunako siku hii ya leo. Na nikukumbushe, kama ndo mara kwa kwanza basi fanya hivyo, lakini pia tunapewa nguvu na Helabet ambao hawa wanahakikisha kwamba wanakupa odds bomba, lakini pia bonus za kutosha pale ambapo unajiunga na Helabet na unahakikisha kwamba unashinda mpaka shilingi 300,000 za Kitanzania pale tu ambapo utabeti kwa kutumia promo code ya Sanga TV. Na katika magazeti ya leo ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru Kweli Daima, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Machinga Spoti. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika pamoja na wachezaji wa kikosi cha Azam FC kuelekea katika mchezo wa leo ambao unachezwa hapo usiku majira saa 2 za usiku, ambako ni mchezo wa CRDB Federation Cup, Yanga Afrika dhidi ya kikosi cha Azam FC. Kuna Joseph Guede, lakini pia yupo Stephane Aziz Ki, yupo Feisal Salum Feitoto na Msindo. Na habari hii inaandika mechi ya kisasi, mechi ya kisasi Yanga Afrika dhidi ya kikosi cha Azam FC leo hii katika majira saa 2:15 za usiku. Ni michuano ya Azam Sport Federation ya zamani ikiitwa hivyo, sasa hivi inaitwa CRDB Federation Cup. Na habari hii inaandika Azam imetoa taji hilo mara moja tu tangu mwaka 2018-19, huku Yanga Afrika haijashikilia taji hilo misimu miwili mfululizo, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Mwakinyo mambo magumu, ishu ya kutopigana ipo hivi. Mwakinyo mambo magumu, ishu ya kutopigana ipo hivi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba Yanga, Simba yaingilia usajili wa winga Yanga. Simba yaingilia usajili wa winga ya Yanga, huku Maino sasa kulipwa kibosi Maniu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya shirikisho ambako leo hii Azam dhidi ya kikosi cha Yanga Afrika majira saa 2:15 za usiku katika dimba la New Amaan Zanzibar, linaandika gazeti la Mwanaspoti. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo. Habari kubwa katika gazeti hili la Mzalendo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Feisal Salum Feitoto, na habari hii inaandika Azam Yanga ni mechi ya kisasi na heshima. Azam Yanga ni mechi ya kisasi na heshima, huku habari nyingine ikiandika Lulu ampa tano Rais Samia, Stars Indonesia kivumbi leo hii, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Edson awindwa Saudi Arabia na Mpanzu mikononi mwa Simba, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mzalendo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Wamachinga Sport katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki, lakini pia baadhi ya wachezaji hapa ligi kuu Tanzania bara na nje ya mipaka ya Tanzania. Na habari hii inaandika Aziz Ki afikia rekodi ya Tambwe. Aziz Ki afikia rekodi ya Tambwe. Wasanii wa Tanzania Korea wacheza filamu kwa pamoja. Wasanii wa Tanzania na Korea kucheza filamu kwa pamoja, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Mwana Machinga linaandika Jose Mourinho aingia mkataba na Fenerbahce. Jose Mourinho Aingia mkataba na Fenerbahce, huku Dollars awachagulia fainali NBA, Boston yatangulia, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa naangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki pamoja na Feisal Salum Feitoto, na habari hii inaandika Gamondi hatutarudia makosa, Gamondi afunguka, hatutarudia makosa, kocha huyo ahidi kulipa kisasi FA, Feitoto atamba watapiga, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Ronaldo amwaga chozi huku Kagoma aichagua Simba, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Freeman Mbowe, na habari hii inaandika Chadema njia panda, Chadema njia panda, Lema Heche wajiondoa kugombea wenyekiti wa kanda, waungana na mchungaji Msigwa kutokuwa wajumbe wa kamati kuu ya Chadema. Vigogo kadhaa waacha kushirikiana katika maandamano. Mwambukusi atoa neno mahali Chadema inakokosea, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Serikali yatangaza uboreshaji wa elimu nchini, huku habari nyingine inaandika Dr. Mpango aongoza vigogo kwenye usafi na Mchengerwa awaaga mahujaji, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Nikileka kando gazeti hilo la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo umeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha viongozi wa serikali. Yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameweza kutembelea kule nchini Korea, na habari hii inaandika sababu ya uchaguzi wa TLC kukosa hamasa, sababu ya uchaguzi wa TLC kukosa hamasa, huku habari nyingine inaandika wataka wajumbe kuweza kuweka kando kura za maoni diwani, ubunge na CCM, anguko la kuu la ACA katika serikali ya umoja wa kitaifa, na matatizo ya uzazi yanavyoweza kumwathiri mtoto, na vilio vya wabunge vya wanyamapori vya wanyima makazi watu, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti hilo, huo ndio mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali katika siku hii ya leo. Unayo nafasi ya kuweza kuungana nasi katika magazeti ya siku inayofuata kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante na kwaheri.